Pride.
Kwa jina naitwa Victoria Patrick Mushi, ni mfanyabiashara kutoka eneo la Charambe Machinjioni. Nawashukuru sana maafisa wa TRA kwa kututembelea, wanatupa elimu na kutuelimisha vitu ambavyo hatukuvielewe, na pia wanatufundisha ni namna gani ya kwenda kulipa. Wengine hawaelewi nini maana ya TRA au TIN number. Kwa hiyo kupita kwao kuja kutuelimisha, wamefanya jambo zuri, wametupa elimu ili tuweze kujua ni nini tufanye, na pia matatizo yetu tukiwaeleza, wao wanatupa ushauri na kutuelekeza nini cha kufanya.
Mimi naitwa Hafidhi Mchachawane, ni fundi wa maeneo ya mtaa wa Charambe hapa. Nashukuru wa maafisa wa TRA wamenitembelea leo kunipa elimu ya kuhusu kulipa kodi, na tayari kutokana na elimu yao nimefaidika na vya kutosha, na tayari taratibu nimeshazianza za kufuatia taratibu za kuwa na tini na masuala mengine ya kisheria.
Mimi naitwa ndugu Peter Julius Mberwa, ni mfanyabiashara hapa Chamazi kwa Mkongo. Kwa kweli ninafurahi sana kuona ndugu zetu wa TRA wametutembelea hapa dukani kwangu, nimefurahi sana na wametupa baadhi ya elimu namna ya ulipaji wa mapato wa TRA. Kabisa mimi nawapongeza kwa TRA kwa kazi njema ambayo wanazifanya, kwa sababu tumekuwa na usumbufu mkubwa sana miaka ya nyuma iliyopita namna ya kuweza kupata TIN na mambo mengine ya leseni. Lakini kwa sasa nimeona kwamba kwa kweli serikali imeboresha na wafanyakazi hao wamefanya kazi nzuri. Baada ya kutupa si elimu ya ulipaji kodi, mimi nimefurahi na nitakuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kutimiza wajibu wangu wa kulipa leseni yangu. Na pia ninamshukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli amejitahidi sana, naona kuna malalamiko mengi ameyachukua, ameyafanyia kazi. Tunampongeza kwa kazi yake na pia nawapongeza wafanyakazi wote wa TRA na Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Rosemary Lokla Kimaria, ni mfanyabiashara wa Mbagala Rangi Tatu. Zoezi hili la TRA kuzungukia maduka ya hapa Rangi Tatu, mimi binafsi nimelifurahia sana. Kwanza, namba moja, limetukumbusha kulipa kodi kwa wakati, kuepuka zile faini ambazo tunapigwa baada ya kuchelewesha kulipa kodi. Pili, imetupa hamasa mara uzapo utoe risiti ili kuepuka kukamatwa mtu hana risiti na kupigwa faini ambazo ni kitu ambacho hakitakiwi, kwani mara utoapo risiti unakuwa una shida yoyote. Na pia zoezi hili la TRA kuzungukia maduka mimi nimelifurahia pia, kwani linatufanya kwamba tukumbuke wajibu wetu wa kulipa kodi. Ndio hayo tu.
Kwa majina naitwa Jeremia Dennis Msigo, ni mfanyabiashara wa Mbagala Rangi Tatu. System ambayo TRA kwa sasa wanaitumia kuja kututembelea, kwa upande wangu mimi ninaona iko vizuri, kwa sababu inatusaidia sisi kufikisha changamoto zetu kwao na wao kujua ni nini kinachotuletea changamoto sisi. Kwa hiyo inasaidia ile funga fungua funga fungua ya maduka kupungua na biashara kwenda mbele. Kwa saizi mifumo ya TRA imekuwa ni afadhali, inatusaidia na TRA wamekuwa fair kwetu, tukiwaona wamekuwa ni kama marafiki na wao wakituona kama marafiki. Kwa hiyo tunashukuru kuja kututembelea na kujua changamoto zetu.
Naitwa Hamisi Sanze, ni afisa msimamizi wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Tupo kwenye zoezi la kutoa elimu mlango kwa mlango kwa walipa kodi pamoja na kuchukua mrejesho wa kero mbalimbali kutoka kwa walipa kodi kwa ajili ya kuzifanyia maboresho. Zoezi hili linalenga katika kuelimisha wafanyabiashara juu ya utunzaji wa kumbukumbu zao, pia pamoja na matumizi ya mashine za EFD, kutoa risiti sahihi na kwa wakati wanapofanya mauzo na manunuzi kwa wafanyabiashara hao, pia kuwakumbusha kulipa kodi kwa wakati, kwani huu ni msimu wa kwanza, kwa maana awamu ya kwanza ya kulipa kodi, ikiwa ni mwaka 2023, mwezi huu wa tatu ndio awamu ya kwanza, mwisho wa awamu hii ya kwanza ya kulipa kodi kwa awamu. Hivyo tunawakumbusha walipa kodi kulipa kodi kwa wakati, kuepuka penalty Sambamba na hilo, mpaka sasa tumeshawatembelea wafanyabiashara takriban 923 na tunatarajia kufanya zoezi hili la kutoa elimu mlango kwa mlango kwa wafanyabiashara hawa wa Mbagala, takriban wafanyabiashara 2000. Katika zoezi hili la elimu mlango kwa mlango kwa walipa kodi, tumekuwa tukipokea maoni mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara. Yaliyo ndani ya uwezo wetu tunafanyia kazi, tunatatua hapo hapo kwa kuwapa elimu na kupata mrejesho kutoka kwa wafanyabiashara hao, na yaliyo nje ya uwezo wetu tunapeleka kwa uongozi kuweza kutatuliwa kwa tunasema kwa long term plan, ili kuhakikisha wafanyabiashara hao wanalipa kodi kwa hiari na kufikia malengo ya serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kila Mtanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.